Sherehe ya kumtakia kila laheri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tupate nafasi ya kuzungumza na mkuu wa mkoa wa Kusini Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud, na hapa anazungumzia tukio hilo ambalo limefanyika hapa Kizimkazi, lakini pia ahadi yake ni ipi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ripoti za TV pamoja na millardayo.com kutoka Zanzibar. Mimi ni Tosetizday.
Sasa ni zaidi ya saa 6 na dakika na robo ya usiku ambapo tayari Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatimiza miaka 65 ya uhai wake, lakini vile vile mwaka huu 2025 ametimiza miaka 65 akiwa tayari ameshateuliwa kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi na amepitishwa katika mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi wana Kusini Unguja na hasa wana Kizimkazi tumekutana leo kusherehekea kutimia kwake au siku yake ya kuzaliwa tukiwa na furaha nyingi, tukiwa na bashasha kama ulivyoona vijana wananchi wa kike na wa kiume walivyojitokeza kwa wingi kwa ajili ya kusherehekea kuzaliwa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kuzaliwa huko kuna maana kubwa sana kwetu wana Kusini na wana Kizimkazi kwa ujumla. Kwa hiyo siku ya leo wananchi wenyewe kwa kushirikiana na asasi ya Mwanamke Initiative Foundation wameamua kwa maksudi kuweka usiku maalum kwa ajili ya kusherehekea kuzaliwa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kipekee kumepigwa fashifashi ikiwa ni kielelezo cha upendo, furaha. Tumekata keki na kula pamoja ikiwa ni upendo na furaha kwa ajili ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.